Haya jamani, ndugu zangu, ni kazi yetu ile inaendelea. Mnaona stage hiyo, mimi sitaki kuwanyima uhondo wa mambo yanavyoenda. Ukitaka kujenga, umeingia Uarabuni, unataka ujenge, jitahidi kujibana, kuacha mambo ya kusaidia familia. Oh, nataka nitume wanangu wale kuku, nataka wanangu wavae sikukuu, nataka sijui ndugu yangu afanye nini, nataka. Epuka misaada isiyoeleweka, ndo utajenga. Ndugu yangu, pesa Arabuni usipojipunguzia majukumu huwezi kujenga, kwa sababu inakuwa haitoshi. Jamani, ujenzi wetu ndo huo unaendelea hapo, tunabakiza kidogo tu tufike kwenye rinta. Kwa hiyo tuko na nyinyi step by step mpaka nyumba iishe. Cha kuwasihi, acheni misaada isiyoeleweka. Kwa nini nasema misaada isiyoeleweka? Unaweza kujibana ukafunga vioo. Funga vioo kabisa. Oh, nataka pesa sijui ya nini, mwambie sina. Mama mdogo sijui nataka sijui nini, sina. Mwanao sijui unajua shuleni wamesema sijui, sina. Fanya vile vitu vya msingi. Lakini focus kwenye kujenga ndugu yangu. Kama unajenga, focus kwenye kujenga. Ukiendekeza mambo yasiyoeleweka huwezi kumaliza ujenzi. Ujenzi una gharama, ujenzi unamaliza pesa nyingi, ujenzi una mambo makubwa, una gharama kubwa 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 kubwa. Kwa hiyo kama mnavyoona jamani, nyumba ndio hiyo. Nyumba ndio hiyo. Step by step mimi na nyinyi mpaka tumalize nyumba yetu. Au vipi? Huu ni mfano tosha kabisa. Acheni misaada. Oh, nani sijui kasema nimtumie. Mume wangu kasema nimpe. Mpenzi, sijui nini, hawala. Tupa kule, weka kwenye.